Mashemshem, mashemshem, mashemshem. Wanafiki.
The bad number.
Masikioni, mdomoni, kumbe haya meno kuna muda yanarukaruka juu kama mahindi. Alipigwa ngumi moja, meno yakachanguka, akajitega hivi akayadaka tena. Mdogo wako atakuja nini?
Nini polisi eh?
Endelea, endelea baba, endelea.
Anapiga watu bila sababu.
Sasa kwani mlifanya na nini mpaka itokee hivyo jamani?
Kwani ana sababu? Amfanye nini?
Sababu ipo mzee. Mzee wangu mimi kilichoniponza umbea tu baba yangu. Kifriji changu kibovu hichi nimezichukua habari kule kwa mke wake. Kweli nimezichukua zile habari nikampelekea Nagwa, lakini cha ajabu wakanigeuzia kibao baba, wanapiga makofi kama nyani wale mabwana.
Sasa hiyo pilipili haikuwashi mpaka saa hizi tuna hospitali au
Hebu hawajanipaka pilipili
Na
polisi?
huu muongo.
umepakwa pilipili wewe, kila mtu akupige, upo kama punda uendi bila mchapo. We vipi upigwe pigwe na kila mtu? Wewe umekuwa ngoma, kila mtu akupige.
Nagwa. Sasa shemeji, tunafanyaje kama mambo yenyewe ya mgogoro namna hiyo? Kiumbe gani wewe? Yaani ni kiumbe wa migogoro. Yaani tafurani. Hii mambo tutakuja tufungwe nyumba nzima hii.
Hai, unafungwa wewe mwanadamu yako. Mimi ninachokiona, tuchukue chumba chochote tupangishe, tumpe hiyo nauli aende huko nchi za nje, iwe ni Saudi, iwe ni Burundi, iwe ni Malawi, aondoke hapa. Sasa mtaa mzima watu hawana raha.
Ni fezea, aibu, pilipili, pilipili.
Pilipili bwana anaisugua yule. Yule baba bwana katili yule. Kwa nini ammpeleka jeshini? Kwa nini mmeacha lile fedhuri huku mitaani linakuja kutesa watu?
Marembaba alitaka mbwajeshi aende huko.
Kwa nini hakupelekwa? Au mguu wake hauna unyama?
Sasa sikaribu kuchora chora ile nini, ndio shida iko hivyo.
Watu wanalala saa 7 mchana, jambo zuri hilo. Sasa hivi ukipita mtaani watu wote wamelala, kila mtu nagwa nagwa. Ni nani mtoto mdogo tu? Mimi naomba naye pambano yule.
Shemeji, mimi nakuachia wewe.
Mimi naomba naye pambano.
Nakuachia wewe shemeji.
Mimi ujinga huu bora nife, lakini kukubali ujinga wa hivi siutaki.
Mimi naomba umsimamie wewe, unachotaka fanya shemeji.
Mtoto mdogo tu yule ubwabwa wa shingo hujamtoka, analeta leta ujinga tu ambao hauna maana yoyote.
Unapiga mtoto watu mpaka atoke damu puani, masikioni.
Sio puani, kuna sehemu zimetokwa na damu kwenye kucha za miguu.
Makubwa haya, wanaleki. Huyu wa kuama tu.
Ondoka.
Nichekeche.
Ndio.
Saluti. Alafu unajua huu moyo eh? Uso kusema labda unaingia ghetto huyu hapa hii switch unawasha feni afu hapa unawasha taa ujue. Sasa na moyo wangu. Saluti. Nizalilishe ni mwage radhi. Mnamwangalia nani nyi wa shamba? Na nijua mimi. Takuja kuvunja miguu wote hapo.
Samahani. Sitaki kesi nyingine tena. Naomba uondoke. Achana.
Sasa wa shamba unaniangaliaje Kendi rafiki yangu mimi?
Hata sikuangalie kama nani, ondoka vipi kwani? Si uondoke.
Baridi kwa Kendi unanizalilisha ujue.
Unalia.
Unanizalilisha hapo unachekelea. Saluti.
Yaani anapojishaua huyu dada. Hey, lazima nimfikishie haya mambo. Siwezi kukaa kimya.
Naomba uishie hapo hapo. Yatakayokupata mimi sijui. Mtu mwenyewe unamuona yule kasimama kama mti mkavu. Akikupiga ngumi moja tu ushazima. Asa wewe nenda kayavuruge huko, kayavurunde huko, ukipigwa mimi sipo. Maana shoga yangu wewe mwenyewe nakujua umbea hujui kukaa nao.
Haina kusubiri bwana.
Anatuvizia getini hapo usikute.
Wewe unaogopa nini jamani? Nimeshakwambia.
Nyie machangudoa mnacheka nini? Hamna kazi ya kufanya. Mnachakudalizi kwa mnafuatilia mambo ya watu. Waone vile.
Achana na tuna kwetu mengi tu ya kufanya. Sikia nikwambie, wewe nenda, mimi nitajua naongea naye vipi. Sawa?
Wewe!
Alafu nyie sikieni nikwambieni. Sipendi ujinga, nishasema sipendi ujinga. Kila mtu afanye maisha yake.
Tumekutuma kuunganisha magari.
Kwa hiyo inahusu nini? Katangazeni basi mtaa mzima Kendi amegonganisha magari. Lasi zangu kwani za kwenu vipi vipi biskuti mkome.
Dada, kwani vipi?
Washe.
Vipi?
Huyo hiyo.
Shoga yangu juu nakufikisha sasa hivi. Ngoja nijiandae. Wewe na kavuruge huko shauri yako, mimi sipo.
Oho.
Mashemshem na wanaweza kusambaratisha familia kama ukilegeza. Oh.
Leo nataraji kikao ni cha amani na upendo, wala hatutafanya kikao cha kuvunjiana heshima, kwa sababu mkinivunjia heshima mnamvunjia heshima dada yenu. Unamtusi dada yako. Ni dada yako sasa. Sasa usiambiwe.
Usiniongeleshe Kwani huyu kasema huyu vipi huyu chizi nini wewe?
Sasa usiambiwe kwa dada yako.
Anakupandaje kichwani?
Subiri kwanza. Wewe huwezi kuongea mpaka uninyoshe mimi kidole.
Kwa sababu wewe ndio una adabu.
Sasa sio ongea na huyu sasa. Wewe Ongea wewe niondoke vipi?
Basi wewe ondoka.
Mwana familia
wewe tulia. Huyu si anabwata tu hapa.
Sasa. Tulia mke wangu. Kutokana na vurugu zilizotokea jana kwamba mimi nihame hapa, nimekubali kuhama.
Salut. Atinta hapo sawa. Yeah.
Lakini mimi na mke wangu tumeshauriana, kwa sababu hii nyumba mmeachiwa watu watatu, kwamba mie nikihama lengo lenu ni kumdhulumu mke wangu. Basi tukaonelea hii nyumba iuzwe ili lile gawio la mke wangu tuchukue tukaanze maisha mengine.
Okay, sawa. Salute. Kwa hiyo unatoa mamlaka kama nani?
Kama mume wa dada yako. Mie mume wa dada yako.
Wewe una mamlaka gani ya kuzungumza kwenye mazingira kama haya?
Kaka Nagwa. Mimi mume wangu akiwepo. Wa kuongea nani kama sio mume wangu?
Alafu sikiliza, wewe na utakuwa umerogwa wewe chizi nini wewe? Wewe unaongea ujinga mbele yangu mimi, mbele ya kakako. Wewe unamkubali huyu kichaa mwenzio na kushika masikio. Kwa hiyo ndio umekaa
mpaka sasa. Kwa nini yuko salama? Kwa nini yuko salama?
Kwa hiyo ndio umekaa zima ngoma baba.
wako hujafanya
Baba zima ngoma. Na kwa hiyo ndio umekaa umemshauri bibie, mmekaa chini wakati mnachezeana ndevu, umekaa sisteli umejichukulia mento.
Kwani wewe unajilegeza
mwenyewe dada? Wewe nani kwenye mjengo wetu wewe kama nani?
Jibu.
Simu yako. Sasa subiri.
Dada.
Subiri, unasema.
Mkongota yule yule.
Tulia. Unasemaje?
Wewe unasemaje?
Nakusikiliza unasemaje?
Wewe unavyosema nasikia.
Wewe kishanta unasemaje mbele ya huyu kichizi?
Thibitisha tunauza nyumba.
Nyumba iuzwe. Muongeze mwanya, muongeze mwanya.
Wewe sema, wewe subiri.
Muongeze mwanya.
Nakupiga
muongeze mwanya.
Sikiliza. Wewe. Sikiliza. Unatakaje? Mwache. Mwache. Wewe
Huyu kwa nini anawahi kunimanua?
Hivi wewe dalali una akili kweli rafiki yangu?
Sasa unauliza mimi na akili au ndio una akili?
Nimekuambia kabisa mimi nahitaji apartment. Wewe unanileta nyumba ambazo hazieleweki.
Hivi kwenye akili yako, ukituliza akili yako na ubongo wako ukauchanganua, hivi una akili kwamba apartment unapata kwa 120,000, eh? Alafu unataka eti miezi mitatu. Kwa nyumba gani? Ukuta wamekuwekea choo, wamekuwekea kabati, wamekuwekea jiko, wamekuwekea kanda mbili. Alafu kwa hela gani uliokuwa nayo wewe?
Na nimekwambia sio 120,000, na 150,000 nahitaji apartment.
Kwa nani unapata apartment hiyo kwa 150,000? Wewe una akili kweli wewe? Alafu
Inakuwaje kicha wangu? Salute.
Niambie.
Shwari vipi? Kwani noma nini hapo?
Huyu bwana wewe kweli huyu, eti mwanangu ananizungusha anakuja ananiambia tu unataka apartment eti oh na 150,000 alafu anataka miezi mitatu. Ah, mimi dalali nakulaje? Unakuta choo momo, unakuta kanda mbili, unakuta taulo, unakuta jiko. Kweli?
Sikiliza bwana, wewe apartment mimi mbona ipo baridi. Alafu nyinyi madalali sometime moja hawa. Ah, mieyusho. Sikiliza nifuate mimi mwanangu.
Fresh ngoja wewe. Ngoja.
Nini sasa?
Mimi bwana una
Wewe na maana kipo.
Wewe sikiliza, wewe achana naye twenzetu.
Namdai hela.
Wewe nyamaza basi. Sasa mbona takubwata barabarani hapo tuchomane visu au Tondoke huko chekeshe.
visu vya nini?
Ili wewe unanijua mimi wewe.
Ona ndai mimi usumbufu.
Wewe achana naye mwanangu.
Nimekusumbua kitu gani?
Ondoka. Tembea toka ondoka.
Wapi?
Toka ondoka.
Nini bwana?
Mashemshem na wanaweza kusambaratisha familia kama ukilegeza.
The bad number.
Ningekuwa na roho ngumu, shemeji sumu ningekwekea. Najua una mapenzi, tamaa zinakusumbua. Shemeji jinga, shemeji bwege, sijui umelipendea nini. Shemeji akili zake kama kitopu na donyi.